Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na kikao kizuri, mkutano mzuri wa mashirikiano, mkutano wa sita wa wizara zetu mbili, wizara za ujenzi, pande zote mbili za Muungano. Na mimi sitasema mengi kwa sababu wakati tunajadiliana na maelekezo yalikuwa yanatoka papo kwa papo. Kwa hiyo makatibu wakuu, katekelezeni yale ambayo tumewaagiza mkayasimamie pamoja na timu hii iliyoko pamoja nasi. Lakini nirudie maneno yenye hekima na busara kubwa yaliyosemwa na Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza wakati anasalimia tulipoanza. Alisema kukaa pamoja hata pale ambapo tuna hoja chache au hamna hoja kabisa ni sio kupotezeana muda, ni katika kujenga ustawi wa mashirikiano. Kwa hiyo pale inapowezekana tusisubiri mpaka kuwe kuna changamoto zimerundikana ndo tukae na kujadili changamoto. Tuendelee kuimarisha mashirikiano, umoja na mshikamano kila ambapo tunapata fursa ya kufanya hivyo. Kwa hiyo niliona nisisitize hilo, na katika kulifanya kwa vitendo, Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza, tarehe 21 mwezi huu inshallah, Wizara ya Ujenzi tumeandaa mkutano wa makandarasi wazawa utafanyika Dodoma, na hapa tumejadili kwenye mashirikiano ya pande zote mbili swala la local content strategy ya kujenga mazingira wezeshi ya makandarasi wazawa, na mkutano huu wa tarehe 21 unahusu makandarasi mazawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza, mimi nitaomba ikikupendeza kwenye majukumu yako mazito ulionayo tukukaribishe hiyo siku uwe pamoja nasi, na pia makatibu wakuu MOU ambazo mnaandaa mzitayarishe, ili moja ya vitu ambavyo tutafanya tukipata fursa ya Mheshimiwa Waziri kuja kuungana nasi, basi na hiyo zoezi tuweze kulikamilisha tukiwa Dodoma. Ninaamini wenzangu mtareciprocate, wenye viti wa bodi, wakuu wa taasisi, naamini watareciprocate kama mimi nilivyofanya kwa Mheshimiwa kakangu Mheshimiwa Waziri, ili tuendelee kujipanga pamoja kwenye masuala ya mashirikiano. Mbele yetu tumekubaliana kushirikiana kwenye swala la local content strategy kwa kuwezesha na kujengea uwezo makandarasi wazawa. Kwa lazima baada ya mkutano huu tuanze kutekeleza vile ambavyo tumekubaliana kwa vitendo. Ninaendelea kusisitiza swala la mashirikiano katika kupambana na kudhibiti rushwa kwenye sekta ya majenzi, lakini pia kwenye swala la EPC plus F pamoja na PPP kwenye mifumo ya kupata financing ya majenzi ya barabara na majenzi katika sekta ya ujenzi. Tunaona duniani milango hii miwili ndiyo inatumika, EPC plus F pamoja na PPP, lakini nchi yetu bado inajengwa, bado tunayo fursa ya kujifunza kwenye haya maeneo mawili ili tuwe wataalamu zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwaelekeza makatibu wakuu wetu pale inapotokea fursa za mafunzo ama upande wetu ama upande wa SMZ, tuendelee kujengea uwezo wataalamu wetu kwenye haya maswala ili kupitia mashirikiano haya tujenge uelewa, tujenge ueledi wa kufahamu masuala ya EPC plus F pamoja na PPP katika kusimamia sekta yetu na kuitumia kama milango ya kupata financing katika majenzi ya barabara na miradi mingine. Kwa hiyo kama kuna institutional capacity building au haipo kwenye mashirikiano, swala hili ni muhimu tukaliweka, kujenga uwezo wa kitaasisi, lakini ndani ya taasisi hizo kuwajengea uwezo watumishi.